Sebana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana. Hii ni E-Talk, mimi naitwa Ricky na leo niko na interview na moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana kwenye ulimwengu mzima wa dancing, anaitwa Fibby. Ameshatokea kwenye video nyingi sana za wasanii, lakini pia ameshatokea kwenye shows mbalimbali za wasanii. Lakini show ya mwisho ambayo ameweza kutokea sasa hivi na ni show kubwa sana, ni show ya Kizz Daniel all the way kutokea nchini Nigeria. Kati ya madancers ambao walihakikisha kwamba Kizz Daniel jukwaani pale hapuai, basi alikuwepo ni huyu hapa mrembo anaitwa Fibby. Tutaenda kumfahamu zaidi, amefanya kazi ngapi mpaka sasa, anafanya kazi na wasanii gani mpaka kufikia sasa hivi na mafanikio gani ambayo ameyapata. Fibby, mambo vipi?
Yes, mambo poa.
Uko good wewe?
Niko poa, sijui wewe.
Kichwani pale tuna pinki fulani, alafu mkononi tuna yanga nyingi sana.
Amna Yanga ni white.
Si hapo nimeona sim cover nini?
Sio ni cover tu.
Ni cover tu. Uko poa lakini?
Niko poa.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa ufupi mimi nakufahamu kama Fibby. Kuna watu wanakufuatilia pia kwenye mitandao, wengine hawakufahamu kwa majina yako halisi ni yapi and why Fibby?
Jina langu halisi ni Fibby Seti Mwaibanje.
Okay. Okay.
Ila Instagram yangu natumia Set Fibby. I mean kwamba ile jina la babangu nimelianzisha mbele, langu limefuata nyuma kwa sababu jina langu ni fupi sana.
Okay. Wambea kabisa. Wambea kabisa.
Mbeya.
Kumbe wa nyumbani bwana. Wako nyumba kabisa.
Ndio nyumbani.
Okay, ukaamua tuite Fibby, si ndio?
Ila Insta ndo nikaweka Set Fibby.
Okay. Sawa, nikiangalia umri wako sasa hivi, mafanikio ambayo umeyapata kwenye dancing, si ndio? Nataka nifahamu umeanza dancing lini? Na nini ambacho kilikusukuma ukachagua dancing kama kazi ambayo ukasema mengine yote nayaweka pembeni, basi dancing ndio hiyo mkombozi wa maisha yangu?
Okay. Dancing sina muda mrefu sana. Yaani kizidi sana maybe ni miaka 2 kama na miezi 5. Kwa sababu kipindi ambacho nimemaliza shule, nimemaliza form 4 mwaka juzi. Baada ya kumaliza tu nilikuwa nimeanza kucheza muda, lakini sikujua kama kucheza kunaingiza hela au naweza nikafika sehemu na mimi nikaja kuwa kama hivi. Sikufikiria. Ila nilikuwa na dance tu for fun. Ila siku moja clip yangu ilionekana Instagram. Baada ya kuonekana kuna watu wakanitafuta.
Kina nani hao?
Walivyonitafuta ni marafiki zangu ambao sasa hivi I think tupo level moja.
Okay.
Walinitafuta wakaniunganisha. Kuna sehemu waliniunganisha kunipeleka, nikaonekana, wakapenda the way ninavyofanya.
Alikupeleka kwa wasanii, kwa nani sasa?
No, sio kwa wasanii. Nakumbuka nilivyocheza video nikaposti. Kuna mtu anaitwa MK na ni dancer, akaiona, akaichukua ile video, akamuonyesha Mami J.
Okay. Okay.
Mami J akapenda ninavyocheza kwa sababu Mami J alikuwa tayari ashaanza kucheza muda sana, afu alikuwa anajuana na akina Angel muda sana. Baada ya kuonyesha hivyo, wakanipromise kwamba Jumamosi tutakupeleka klasi. Mimi sikujua klasi ya nani. Wakaniambia ni klasi, nikamwambia mimi sina hela, na kweli nilikuwa sina hela kwa sababu nilikuwa nimemaliza shule, kwa nilikuwa niko plain. Na wakaniambia tutakulipia, utaenda ufanye kitu afu tutajua cha kufanya. Nikamwambia sawa. Nikaenda kweli siku ile klasi nilicheza. Nakumbuka yani nilitumia nguvu mpaka ile siku Angel mwenyewe alishangaa.
Class ya nani ilikuwa? Ya Angel?
Ilikuwa ni klasi ya Angel.
Oh.
Ali surprise.
Kumbe ni tunda la dance class ya Angel.
Yep.
Oh, Angel nyingi hongera ziwe kwake sana.
Ali surprise kuniona ile siku. Nikafanya kitu kizuri kwa kweli. Then pale ndo tukaanza kujuana, akaniadi kwenye group lake. Baada ya kuniadi mdogo mdogo akaniita kwenye kazi. Yeye aliniita kwenye kazi ambayo ni nalipwa pesa, sikutegemea kama dance inalipa pesa ni kiasi gani. Yaani unajua ile kama umelala afu umeamka na hela.
Ilikuwa ya msanii.
Yeah, ilikuwa ni video ya Louis nakumbuka.
Okay. Hennessy, yo?
No, sio Hennessy. Kuna video ambayo haijatoka, lakini ile ndio ilikuwa video yangu ya kwanza nice kubwa na kulipwa pesa nyingi.
Okay.
Ilikuwa ni ile alisimamia vizuri, tukashoot tukamaliza. Nikasema okay, kumbe hivi vitu vina, yeah.
Ina hela ba.
Baada pale ndo nikaanza kuongelewa Fibby, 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 Fibby mpaka nikaja kujiita Mrs Energy kwa sababu siku zote nikicheza huwa natumia nguvu sana.
Okay.
So baadaye nikajikuta tu from nowhere nimeanza kukaa kwangu.
So from nowhere, from somewhere, kwa sababu umejitafuta, umefanya kazi unajua.
Ndio nimefanya kazi lakini sikutegemea, yani sikuweza kufikiria kama dancing ina hela kwa kweli.
Okay. Kwa sasa hivi nyumbani umehama kabisa.
Sijawahi fikiria. Nyumbani sipo.
Kwa umri wako mdogo nyumbani ilikuwaje kuhama? Uliolesha vipi wazee?
Kwa sababu mamangu mimi kazi zake zilikuwa ni za kusafiri safiri. Kwa mara nyingi nyumbani kwake nabakia mimi.
Mpaka akaja akahama kabisa. Mimi ikabidi nikae karibu na shule. Alikuwa ananilipia kodi kipindi kile, ananipa hela ya kula. Nilipomaliza tu shule, kuna kipindi nilikwama sana. Nikamwomba sana naye akalalamika sina hela nini nini nini. But kuna kipindi nika stop kabisa. Nilivyo stop sasa, ikabidi aanze kuuliza, mbona siku hizi huombi hela? Mbona siku hizi uko hivi hivi hivi? Nikamwambia hamna, nilimficha, sikumwambia kama nacheza. Ila baadaye alikuja akagundua kama mimi nacheza. Walifoka sana, aligomba na hakuna mtu aliye accept hicho kitu.
Kwa wote walikataa.
Hakuna, kote nyumbani mimi walikataa, mpaka baba alikataa.
Vipi sasa hivi?
Ni hivyo yani, Mungu tu.
Wamekubali sasa hivi?
Yaani yeye hana jinsi.
Yaani sasa hivi wamekubali kwamba na kuna muda simu zinaita, Fibby tunafanyaje hapa sasa?
Ndio. Lazima ziite. Even video ikitoka mama lazima apige. Nimekuona sehemu fulani. Au nikamwambia sio mimi nimefananisha, ananiambia hapana mwanangu nakujua ni wewe.
Okay.
Yeah, kwa hivyo hivyo mdogo mdogo inalipa.
Dance sasa inalipa. Pesa yako kubwa zaidi ambayo ushawahi kulipwa ilikuwa ni shilingi ngapi? Ya kwanza ambayo toka umeanza kufanya kazi.
Pesa yangu kubwa ya kwanza naenda kwenye video ambayo sikutegemea, nilipewa laki.
Ulilipa. 100,000.
Yes.
Na ukicheki wewe ni mwanafunzi tu.
Ndo kwanza. Yaani ni mtu ambaye hata ungenipa 15,000 ningeipokea. Kwa sababu nilikuwa sijui chochote, yani sielewi maybe dancing sijui na nini.
Okay. Msanii gani alikuwa wa kwanza, msanii mkubwa wa kwanza kutokea kwenye video yake na hofu yake ilikuwaje?
Sijui chochote. Off ilikuwa ni kwamba alikuwa ni Louis.
Msanii gani kwanza?
Louis, alafu then off ilikuwa ni ile sijazoea kamera. Then sina confidence na kamera. Sijui naichezeaje kamera. Alafu naekewa hiyo. Ichezee. Kwa hiyo inabidi mimi ndio naangalia wale wanafanya nini ili baadaye na mimi nikafanya hicho hicho. Tena Mungu tu akajalia, mara nikaja kutokea kwenye video nyingine ya ilikuwa ni Black Jeans, Mario na Eddy Kenzo. Na yenyewe bila kutegemea yani. Nikajikuta kwenye video afu msichana nilikuwa peke yangu.
Peke yako.
Peke yangu ninaogopa mno. Sipo smart, nipo normal sana. Yaani normal mno. Ila sasa cheza yangu ilikuwa smart kuliko mimi.
Okay.
Pia ghafla tena Angel akaja kuniingiza kwenye video ya Kamsele kwa Mbosso. Kumbuka sio video ya muda mrefu, lakini kipindi kile kile.
Okay.
So yani vitu vyangu vikawa vinaenda.
Oh, kwa mpaka sasa hivi ukizitaja video zako wasanii ambao umefanya nao kazi ni wasanii gani?
Ni wengi mno.
Ila WCB umekuwa ukifanya nao sana kazi.
Ni sana.
Ni kwa sababu mentor wako ni Angel. Kwa chochote kinachotokea kwa WCB tunahitaji dancer, simu inaita.
Inaweza ikawa hivyo, but mimi najua mtu akiona uko serious na kazi yako, pia akiona unafanya kitu kwa moyo alafu unakipenda, unajua umuhimu wake, hawezi kukuacha kwenye kazi yake yoyote.
Okay. Wewe ni official dancer wa nani? Msanii gani?
Hapana, mimi am not official kwa mtu yoyote.
Nilikuona pia umesha dance kwa Nandy.
Lazima ni mimi natafuta hela.
Kwa Zuchu?
Natafuta hela.
Kwa Zuchu pia.
Lazima niwepo.
Okay, haijawahi kuletaga shida labda kwenye uongozi zao sasa kwamba sasa Febby bana hivi tunajua kuna ushindani fulani wa kibiashara huo unakuwepo eh? Lakini pia hata kwa Harmonize.
Na ndiko nilikoanzia.
Kwa nini kwa msanii kwa Harmonize?
Yaani nilisawa ni shoot na kina Angel video nyingi. Baadaye nikaitwa kwa Amo ambayo ilitoka ile video ya Attitude. Yeah.
Ndio video yako ya kwanza kufanya na Harmonize.
Yes. Ile ndio video yangu ya kwanza kufanya na Harmonize.
Okay.
Tukaifanya vizuri and then tukaenda kufanya mazoezi zikiwa show za Ibra hizi. Pia tukafanya video na Ibra ya Jipinde. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo unapiga zako kwa WCB, unapiga Konde Gang, unapiga kwa Alikiba je?
Niteke.
Niteke umecheza tena Niteke. Kwa Nandy safi, nimeipenda hii hapo.
Ndio.
Yaani unapiga kote kote. Watu wengine wanashindwa kufanya kazi na hizi empire nne sijui. Wewe umewezaje?
Kwa mimi kwa uelewa wangu naelewa kwamba maybe niwe official. Ningekuwa official kwa mtu fulani angeniwekea mipaka kwamba sihitaji hiki na hiki na hiki, ni kweli ningeshindwa kufanya kazi, but mimi sio official. Mimi nafanya kazi yangu kama kazi yangu ambayo najua nikifanya sehemu yoyote naenda kwa hela.
Okay. Ushawahi kucheza kwa mtu fulani ukaenda kwa mtu fulani wakaanza kama kuwa na doubt fulani hivi kwamba huyu si bata ile, ukaona kabisa mbona kama mimi kuna credit zangu fulani zinapungua hapa, nachukuliwa poa au kama vile nimetengwa tengwa kwa sababu labda nipo kwa fulani.
Hapana, sijaifanya hicho kitu labda, lakini sijawahi onyesha.
Okay. Unaiona wapi dance yako, dancing yako ujumla?
Kwa kweli mimi naiona kama ni kazi kwangu, pia ni kitu ambacho kinanifanya mimi niweze kufanya maisha mengine.
Na una mpango wa kubadilisha hii kazi?
Napenda sana kucheza na kuimba kusema kweli.
Kwa hiyo unaimba pia?
Lakini siko serious kwenye kuimba. Ila kuimba najua, but napenda sana kucheza.
Tupe kidogo, maana sauti fulani hivi.
Oh.
FIBBY kidogo bana. Au hip hop?
No, sio hip hop. Mimi nilikuwa naimba sana kwaya.
Kwaya.
Na ukiangalia hata waimbaji wengi wametokea kwenye kwaya.
Tupe kidogo bana.
Hivi nijaribu kuimbia. Nakuomba nilea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. Sorry, inatosha.
Sasa kuna voko fulani hivi kama unalipotezea lakini lipo yani, unique fulani hivi.
Oh, sijawa serious jamani na kuimba kabisa. Even mimi kukaa hivi nyumbani kuimba.
Kuwa mtangazaji uje kuwaza?
Nishawahi waza pia. Na ilikuwa ni plani yangu kwamba nikimaliza shule, nikiingia chuo, kati ya kusomea utangazaji au niende jeshi.
Du. Umesikia hiyo bana?
Yaani hivyo ni vitu viwili, au niende jeshi.
Utangazaji au? Afu unakutana mtu kama Lanka hivi.
Niliplani hivyo vitu. Sasa from nowhere.
Hata gym hataki kwenda.
Yaani sikuwa na jinsi. Nilivyoanza tu kucheza nikawa kama nishaekewa sumu sasa. Kutoka ngumu, nilijitahidi mno kutoka.
Kwa jeshi ulikuwa unapenda pia jeshi?
Kwa napenda sana jeshi.
Nyumbani wao ulivyowaambia nataka niwe mtangazaji niwe jeshini, hiyo alipitisha.
Wali accept kabisa. Na mpaka nafasi mimi nilitafutiwa kabisa ya kwenda jeshi kabisa. Baba alikuwa anapiga simu, anaongea, anafoka. Tukawa tuongee kabisa, tumegombana. Nikamwambia jamani, hebu nisikilizeni na mimi nipeni nafasi niongee, nifanye ninachokipenda. Basi nikaomba nipeni basi hata mwezi mmoja nitulie kwenye dancing, then nikimaliza nitaenda jeshi.
Ukawapa danganya toto.
Nilijua kweli nitaacha, lakini nikajikuta nimeshindwa kuacha.
Okay. Juzi nimekuona kwenye show ya KIZZ DANIEL. Mchongo ulikuwaje ule?
Ulikuwa poa. Ulikuwa poa kabisa, ulikuwa safi. Ule mchongo nakumbuka simu iliyopigwa ilitoka kwa Feven, Fevushka.
Okay.
Yes, yeye ndo mtu ambaye kidogo deals zikiwepo huwa anatafuta, Na yeye anapenda vitu strong, yani vitu vyenye uwezo, vitu anapenda kazi yake, anaga show mbovu.
Simu zinaita.
Kwa hiyo alipiga ile siku, kwa wapi, kwa sehemu fulani, haya tarehe fulani kutakuwa na kazi. Hakuniambia ni kazi ya msanii gani kwa kweli. Yeye alisema tu mtaenda kwenye apartment fulani kufanya mazoezi and then Jumamosi mna show.
Okay.
Mimi nikasema sawa, kwa sababu najua kazi zake sio za kupinda pinda, ni za kunyooka. Nikamwambia sawa. Baadaye nikapiga simu nikaenda kwenye mazoezi, nashangaa nakutana na nyimbo ambazo yani sio ngeni kwenye masikio yangu. Nikajua tu huyu ni KIZZ DANIEL. Tukafanya nyimbo kadhaa pale, muda ulipofika rehearsal tukaenda kufanya rehearsal. Kwa kweli nilivutiwa vitu vingi na huyo msanii, ingawa alituzingua nyuma.
Ulivutiwa na nini kwa KIZZ DANIEL?
Yaani anapenda performance zake, mfanye kitu ambacho yeye anaridhika nacho cha kwanza. Yaani sio kikubwa sana, alafu sio mchoke sana, ila anataka kitu fulani kizuri cha muda mfupi sana. Yuko straight na yeye. Kweli tulianza mazoezi pale, sikuwa tumeplan kucheza nyimbo mbili. Hata yeye aliomba nyimbo mbili. Ila kuna vijimbo fulani hivi kidogo, yani akaweka viintro fulani vidogo, mwenyewe ndo alitengeneza, sio sisi. Alitengeneza kama nyimbo mbili hivi, tukazifanyia, naye alikuwa anazicheza. Akatuonyesha hivi, tukakubali, tukafanya mazoezi vizuri, akapenda. Akaomba aone na zile mbili zingine ambayo ilikuwa ni Buga na nyingine nimesahau kidogo. Akaomba tucheze pale azione, tukacheza, akaona, akapenda pia. Akasema sawa, basi tutakutana kesho kwenye show.
Okay.
Yes.
Ugumu ulikuwa wapi? Kwa sababu wanasema kwamba KIZZ DANIEL ni mtu fulani mwenye attitude sana.
Kwetu sisi sidhani kama kulikuwa kuna ugumu, maybe kwenye lafudhi yao. Yaani wanaongea kama wanapigana, kama kuna ugomvi. Kwa hiyo kuna muda unatoka kwenye mood. Sana sana meneja yake. Meneja yake alikuwa akiongea kama ana panic. So unakuta unashangaa, bro nini hichi?
Wakati kawaida tu, yani swala kupeana tu maelekezo.
Basi anasema yani zoeeni, hiyo ndo ongea ilivyo, lakini yeye haongei kama vile. Yeye ni mtu fulani hivi wa kufikiria alafu ndo anaongea. Sio ile, lakini meneja kidogo alikuwa hai. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo kumzoea.
Mlihisi kuna muda kama mnaonewa hivi.
Yaani tulihisi kama tunafokewa. Akasema meneja vipi? Mpaka tunageukia tuangalia na vipi? Anasema zoeeni. Zoeeni.
Yeye mwenyewe anakuambia zoeeni.
Ndo alivyo, ndo anavyoongea yake ilivyo.
Yaani meneja ndo anasema hivyo au sasa msanii ndo anasema hivyo kwamba meneja wake ndo alivyo.
Msanii. Yaani unajua Nigeria sijui anaongeaje kwa kweli. Unaelewa Kiingereza chao vizuri, ila kuna ile hype fulani kama mama akikwambia wewe acha, hiyo ni amekukaripia. Ila akisema tu wewe acha ni kawaida. Sasa hiyo wewe acha inakuwa kama ya kukaripiwa. So inakuwa ngumu, gani anakunyofua kwenye mudi, unamwangalia. Sema anyway, sawa.
Yaani Kizz mwenyewe anamwambia kwamba relax.
Relax. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo lakini tulifanya naye vizuri.
Imeandika historia kwenye maisha yako pia. Simu zimekuwaje za kuita simu nyingi sana?
Zilikuwepo. Pia mimi sijawahi fanya show na msanii wa nje kama KIZZ DANIEL. Msanii mkubwa pia wa muda mrefu. Sijawahi fanya naye kabisa. Yaani sijawahi tegemea. Lakini nilienjoy.
Umefanikiwa hiyo. Sema FIBBY, faili lako la kwamba mara utakwenda jeshini, mara kwenda kufanya nini. Upande wa mahusiano uko vipi kwako na dancing yako na kila kitu?
Upande wa mahusiano
Hapo sasa.
ni pagumu.
Kwa nini pagumu?
Kwa sababu mimi sio kwamba sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Nishawahi mahusiano kadhaa, lakini sio mtu wa kupenda mahusiano. Yaani sio rahisi mimi kuwa kwenye mahusiano.
Umesikia ndugu zangu hapa, yani sio mtu wa kupenda mahusiano. Mahusiano yako ya nyumba inawezekana akawa sababu ya wewe kutopenda mahusiano kwa sasa.
Mimi nahisi yaani wanaume hawaminiki.
Sasa sio wote, wengine sisi tunaaminika bwana.
I know, lakini ni ngumu sana kumtambua kama huyu mtu ni mkweli au ndo wale wale. So shida inakuwa hapo kumuelewa yupi ndiye na yupi siye. Na sio rahisi kumpata yule atakayekuelewa wewe kutokana na kazi yangu sana sana. Unajua kazi zetu sisi location unaweza kukaa siku mbili ukarudi usiku wa manane. Hiyo hata mamangu ilikuwa inamuia vigumu sana. Kipindi ameshazoea kazi yangu sasa anapiga simu saa 8 usiku, uko wapi? Niko location. Mpaka sasa hivi unashoot bado sio nini? Niambia mama, huwezi kujua. Mnajua video zinatoka mpaka usiku unaonekana kabisa. Mnajua ni saa ngapi? Video zingine tunarudi saa 11 asubuhi. Hauna jinsi, lazima ukae location ushoot, kitoke kitu kizuri, uingize pesa yako. Na pia upande. Kwa ni lazima kuwa mvumilivu. Hiyo kwa boyfriend ambaye ana wivu hakuelewi, kwa ngumu.
Kwa hiyo ni sababu hiyo pia.
Pia sisi tukutana na directors kule, wasanii, nini hawa magrafa. So anajua wewe pale unatembea na watu wale. So
Kwa hiyo insecurity kwako wewe ndio inakukwaza saa nyingine.
sometimes yeye inaboa.
Sasa utakaa single mpaka lini? Wakati pisi kali kama wewe.
Sitokaa single milele. Sitokaa single milele naye.
Pisi kali kama wewe rafiki yangu.
Mungu wangu nisaidie. Siwezi kukaa single milele.
Kwenye mapenzi unazingatia nini sana?
Caring.
Caring. Pesa ina asilimia ngapi kwenye mahusiano yako?
99.
Asilimia 99. Kwa hiyo kama mtu hana hela wewe angalia tu ustaarabu mwingine.
Amna, mwanaume anaweza kukosa hela jamani.
Kuna ile mtu anakuwa na maisha ambayo hawezi labda una Peruvian ya 300,000, yeye ana uwezo ku afford.
No. Hapana, hawezi akakosa hela kabisa. Mwanaume hakosi hela. Kwa nini nasema hivyo?
Hiyo huyo ndio wapi hiyo kanuni ya wapi hiyo mko nayo? Kanuni gani ya sheria ipi ambayo tuijui sisi hiyo? Mwanaume hawezi kukosa hela kwa sababu gani?
Mwanaume hakosi hela kweli.
Kivipi?
Naweza nikasema sio kwamba kila siku nitaomba hela, hapana. Mpenzi wangu ndani ya wiki au mwezi ushindi kuingiza hela.
Kama shingapi hivi akikupa unajisikia kama okay, my boyfriend amenipatia.
Oh, sio pesa nyingi jamani. Boyfriend wangu wewe ndio kweli.
Maka umesema asilimia 99, unajua ni nyingi hiyo.
Yaani wewe kama mimi nafanya kazi maybe nalipwa 500,000, 400,000, boyfriend wangu ushindi kunipa 200,000. Haushindwi jamani.
Yeye analipwa shilingi ngapi muda huo sasa?
Atajua yeye. Yaani mwanaume anatafuta na mimi natafuta. Pia yeye itakuwa ngumu mimi kuninyima hela, hata kama nina hela mimi nitamwomba hela. Inaweza kama nina hela yangu mwenyewe, nimetoka location jana hivi kaniona leo nina hela na kibunda hivi, nitamuomba hela.
Beni, umesikia?
Na huwezi kuninyima.
Yaani huwezi. Ukiniambia oh, sijui sina, maybe nimekwama au maybe nimekuona na pesa yako, kwani hiyo ni kazi yako, ni wajibu wako, lazima unipe pesa.
Kuna mchongo nasikilizia. Kwa kama amekwama labda
Sasa hiyo inaeleweka.
kwa miezi kadhaa amekwama hivi kibunda kijana.
Nimuone jamani, kwa kweli.
Eh?
Nimuone, yaani niseme kweli, kweli amekwama.
Kwa wewe kama mtu ana hela.
Fanya maisha yako tu.
Ah, bibi. Kwa wengine pia inawezekana amepita kwa sababu hawana hela, eh?
Maybe. Kusema kweli,
Sasa mtu akija akikutumia akikuonesha kwamba ana hela, akikutumia, mkitumiana alafu akaondoka zake, we fresh tu.
hawezi kunitumia. Ana enjoy na enjoy.
Ah, mnatumiana.
Yes, mimi siwezi kumpenda mwanaume asilimia zote.
Eh.
Nitaweka nusu, nusu tabaki kwangu. Na yeye mwenyewe hata akisema nitumie, lazima atumie kitu cha nusu, yani lazima aingie. Kwa hiyo tunakomoana.
Haujai kupenda kabisa ile deep kabisa.
Deep maybe ni hivyo kwa form 4 ndo nilipendaga deep.
Yaani wewe upo mwanafunzi anajihusisha na mahusiano. Jamani, umeona mambo hayo, inabidi shemeji tumjue huyo ili akachukuliwa hatua. Maana inawezekana vipi uko form 4 kwenye mahusiano?
Nilikuwa form 4 tena sio muda mrefu. Ni mwezi sijui wa mwisho ule mwishoni mwishoni ndo nilianza kuingia mahusiano.
Kwa nini sasa form 4 unasoma na mahusiano?
Sijui ilikuwaje, lakini yule mtu alikuwa ananikea sana jamani. Yaani ile caring yake, no, ilianza tu friend, yeye alikuwa amenizidi.
Ni mwanafunzi mwenzako? Yeye alikuwa anasoma.
Alikuwa amenizidi, yani amenizidi kila kitu. Kuanzia uelewa, yani kila kitu kanizidi. Na yeye ndo alikuwa mwalimu wangu mkubwa sana.
Kumbe kwa mwalimu?
Yaani hivyo. So unajua tu tabia ile.
Hii kesi unajua vipi?
Sio kesi.
Kwa sababu utahojiwa ni mwalimu gani huyo ambaye anatoka na mwanafunzi wako.
Hii sio mwalimu wa shule. Yaani kwangu mimi alikuwa ni kama mwalimu niseme like yeye yuko chuo, mimi niko sekondari. So muda ambao natoka shule mimi, yeye anakuwa asharudi. Kwa nini kabisa napita pale kwao, wewe haya kavue nguo, oga, uje usome. Kamaliza. Tulianzaga hivyo tu. Kweli soma soma, na ni kweli masomo ambayo nilikuwa napenda mimi, yeye ndio alikuwa anasomea. Kwa alikuwa mimi ni rahisi sana kuelewa.
Alikuwa mwanafunzi naye pia.
Yes.
Unajutia kuingia kwenye mahusiano mapema?
Sijuti. Sijuti kabisa, yani kabisa mimi sijuti. Kwa sababu hajawahi niumiza, ila tu ni umbali. Hatujagombana, ni umbali. Nilivyohama tu basi.
Mimi sina hata cha kusema.
Lazima ukose.
Future plan iko vipi kwenye upande wako wa dancing?
Kwa kweli kwa level niliyofikia namshukuru Mungu. Ni level ambayo sikutegemea kama nitafika, ila kuna level nahitaji kufika. Kuna level bado bado, yani kama ni mlango ndo kwanza, mbao ya kwanza.
Unaweza vipi kuwatofautisha wasanii ambao umefanya nao kazi? Umefanya kazi na Harmonize, ukafanya na watu wa WCB, watu wa Kings Music, kwa Nandy pia.
Kuwatofautisha, kuna simu zikiita una enjoy hata kuiona hivi.
Kibunda.
Unajua tu hii simu imejaa.
Kibunda. Kama wapi hapo? Au hutaki kutaja timu sana?
Ni simu Mungu. Simu za WCB zikiita au ikiwa simu yani imeita lakini saa WCB ila kutoka sehemu fulani unapiga hata ile ishara ya msalaba, unaelewa? Kwamba Mungu asante nimeonekana.
Kuna hela nzuri hapo inaingia.
Yes.
Okay, sawa. Baba, mtu akitaka kufuatilia Fibby kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi pia?
Kwa Instagram yangu hata nicheki official set Fibby Black Star.
Okay.
Even TikTok atakutana na official set Fibby, ingawa kuna Mrs Energy.
Okay.
Hayo ni hivyo tu.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako. Tumezungumza mawili matatu, watu watakuwa wamekufahamu. Au kuna chochote cha mwisho unataka kuzungumza na mashabiki zako?
Hapana, mimi nashukuru kwa yote.
Ama cha mwisho au kwa wanaume je? Au watafute 99?
Lakini kuna kitu nilikuwa nataka niongee kwa upande wa wasanii. Kuna baadhi ya wasanii wanachukulia sana poa kazi hizi. Sasa kwa sisi girls. Yeye anachukulia kwamba huyu dem maybe nikimuita nikamwambia maybe nifanyie kitu changu au kazi yangu, challenge yangu, nina uwezo wa kumlipa pesa ambayo mimi najisikia. Hiyo haipendezi. Pia kuna wasanii wakubwa bado hawajatambua umuhimu wa dancing au dancers. Kwa sababu bila dancers video yako haiwezi kupendeza. Na bila dancers video yako haiwezi kutembea kufika pale ambapo wewe unataka ifike.
Okay.
Ni ngumu. Ukiangalia kwenye comments hata za video ya msanii mkubwa, fuatilia, ambayo ina dancers, lazima ukutane na comment ya wale watu waliomo mule wanacheza vizuri kabisa, yani inaeleweka. Kuna msanii sijashika jina lake vizuri, lakini tushaifanya naye kazi, alikujaga huku, ingawa bahati mbaya ile kazi yake haikwenda sawa. Pia sasa hivi yuko na group la Ghetto Kids, kama unajua wa Nigeria.
Yeah. Ghetto Kid nili wa Uganda wale.
Msanii kuna nyimbo kaimba Odugu, Odugu ya Odugu.
Naniliu ya Uganda naniliu wale.
Yes. Huyo msanii mimi napenda sana the way anavyo promote wale watoto. Yaani una enjoy, yani una feel kabisa ya kuna kitu hapa kinafanyika, kinaendelea. Unatamani muda mwingine uwe na wewe upande ule kule, ingawa ndo hivyo. Ila anafanya vizuri sana, napenda anavyo promote wale watoto. Na sio kwamba watoto wote anaacha hivi hivi without money, hapana, ni uongo. Lazima wapatie pesa, ndio maana anashine, anapendeza, anazidi kuonekana kila siku. Even deal zake zinavyotoka, anawatumia wale watoto na video zinatembea kupitia wale watoto. Umeingia TikTok unakuta anacheza, unaangalia viewers wake pale ni wengi, zaidi ya 10 million. Shangaa inakuwaje issue. Kwa hiyo dancing clip au dancers ni wanasaidia push nyimbo yako iende mbele. Kwa hiyo tunaomba wasanii wajiangalie, wajishikilie.
Okay. Sawa basi, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante, nimefurahi pia.
Poa poa.